Kwa hiyo huko kidogo tutafinyana kidogo, lakini katika kuwekana sawa. Kama una kampuni na ina sifa na inafanya vizuri, safi. Lakini kama inafanya vibaya na ndio imetufikisha hapa. Mtu mmoja kasema anakuta sasa wanaosafisha huo usafi wengine bibi zetu, alafu hawa hawaishi kwa mkuu wa mkoa kwamba yule mliompa kazi kule sisi tunamdai sasa ni miezi 4 hajatulipa. Sasa unaanza kuona hii kampuni hii ina walakini. Kwa hiyo lazima tuwe na makampuni ambayo yanavitendea kazi vizuri vya kuweza kufanya usafi na yenye sifa na vigezo tutaweka. Lakini mmoja akasema usafi unaanzia kwako. Hivi mimi nikija nikawaambia usafi wangu mita 5, yaani kutoka katika nyumba yangu mimi ngoja nifanye usafi mita 5. Umefanya usafi katika nyumba yako, kuna sehemu ya kutupa taka, kuna ambao watakuja kufanya baada ya mita 5, ni serikali. Lakini watu wanasema hata takataka sasa utatupa, utaziweka, lakini si paka zije ziondolewe, ni kero. Hayo tutayashughulikia. Unajua hata wao wakati mwingine wanafanya kitu kwa kujaribu. Serikali hapa itasemaje? Na kuna vitu vinahitaji tu akili ya kawaida kwamba hili silo, hili sawa. Hivi leo mimi nimekaa hapa CCM miaka 4, nimekaa Umoja wa Vijana miaka 7, miaka 16. Leo nilikuwa napita hapo hiyo barabara kwenda Umoja wa Vijana urudi hivi, nimekuta saluni kwenye Service Road. Saluni, duka la simu. Katika akili tu ya kawaida, tuelezane tu ukweli, maana tuwe wa kweli tu. Ni ile tu, yani kama kuna laissez faire tunasema ni kwamba kila mtu afanye tu jambo kwa uhuru wake, hakuna kubughudhiwa na mtu. Kweli pale mimi nimesoma IFM, nimeona pale kwenda Wizara ya Afya, mtu anapika chakula anamwaga maji na uchafu kwenye barabara ya lami. Kweli kabisa, kweli, tuambizane ukweli. Kwa hali hii ninavyoiona, kuna siku mimi naamini kuanzia airport mpaka kuja hapa, hata wageni tutakayempokea tutaona hata aibu, wote kutakuwa ni watu tu. Hatutomuonea mtu, lakini utaratibu utapangwa. Kila tutakayemwambia hapa ulipo kwa kweli haupo sahihi, tutakupeleka mahali sahihi vizuri tu, kwamba tatua tatizo fulani uwe na solution yake. Isitafsiriwe kwamba wamachinga wataondoshwa. Hapana, kila tutaweka utaratibu mzuri wa kila mtu kuheshimu, kuelewa hapa kunatakiwa kitu gani, hapa kunatakiwa kitu gani.